Okay, hapa nitakuonyesha jinsi ya kuweza kufungua Litefinance demo account. Kwa hiyo ili niweze kufungua account nitakuja hapa juu kwenye hizi namba hapa, yani nitaanzia hapa top hapa juu, nitagusa hapa, nikishagusa alafu utaona hapa imefunguka kama hivi, imefunguka kama hivi. Nitabonyeza hapa alipoandika trading hapa, alafu utaona zimefunguka hizi previous account kama unavyoona, kuna hii real account na hii chini demo. Sasa mimi nataka nifungue account. Nataka nifungue account. Nataka nifungue account. Nikitaka kufungua account nitakuja kubonyeza hapa alipoandika open. Ukibonyeza hapa alipoandika open, unataka kufungua trading account. Trading account ni lile account na demo account ni demo account. Sasa demo account ambazo tunaweza kufungua, unaweza kufungua account hata 100 kama unavyoona hapo. Kwa hiyo nita click hapa, kwa mimi nataka nifungue demo account. Alafu utajua hapo, utaangalia unataka uweze kutrade kwa kutumia MetaTrader 4 au MetaTrader 5 au cTrader. Sisi tutatumia MetaTrader 5, kutachagua hapa. Alafu aina ya account kuna hii hapa MT5 demo ECN. Haya mambo nitaelezea. ECN hii ni aina ya broker au ni electronic communication network. Hii ni broker ambayo anatoa tu vitu vya kuweza kufanya trading, lakini hahusiki na market making. Pia au tufungue MT5 demo classic au MT5 demo cent. Mimi nataka nifungue hii MT5 demo classic. Kwa hiyo nitaichagua. Leverage hapa ni hii, currency ni USD. Always chagua currency USD kwa sababu ni rahisi kusoma. Unaona hapa atakwambia trading account created. Your new trading account has been created successful. Kwa hiyo utabonyeza done. Kwa hapa nikiangalia account ambayo nimeitengeneza ni hii hapa MT5 demo classic. Mnavyoona ni hii account yangu ambayo nimeshakwisha kuweza kuitengeneza. Alafu ukiangalia hapa nimeweza kutumia email hii. Umeona hii nimetumia email hii hapa. Nasema Litefinance new demo account was successfully created. Kama unavyoona hapo tayari nimeshakwisha kuweza kutengeneza account. Kwa labda kupata information za account utabonyeza kuna hizi dot tatu. Utabonyeza kuna hizi dot tatu. Kwa hiyo ukibonyeza hapa, au ngoja tubonyeze hapa tuiguse hii account yenyewe. Okay, tukigusa account yenyewe inatuleta kama huku. Tubonyeza hapa account information, yeah. Ili tuweze kupata information za account tunabonyeza hapa account information. Sasa hapa information ambayo tunaweza tukazipata, tuna hii account number, terminal login na server. Hizi tutazitumia kuweza kuunganisha akaunti yetu na MetaTrader 5. Tutazitumia hizi details. Tutatumia hii terminal login, tutatumia hii pia Litefinance na hii pia kama ikihitajika kuweza kulogin kwenye MT5. Hii video naifupisha hapa afu natengeneza